Mimi naitwa Ahmed Mkondola, nimetokea manispaa ya Temeke. Pia mimi ni mtaalamu wa nyuki. Tumeleta nyuki kwenye manispaa ya Temeke kwa ajili ya kuwafundisha watu na kwa ajili ya kuwaelekeza watu faida ya nyuki, na tupo hapa kwa ajili ya kuwaelekeza watu na kuwafundisha watu jinsi ya utegaji nyuki, jinsi ya uzalishaji wa nyuki, pia kuwaeleza faida za nyuki ni nini na faida za nyuki zipo ngapi na nyuki ana faida gani na nyuki kuna aina ngapi ya nyuki. Kama tunavyoona hapa, huu ni mzinga wetu wa maonesho tunasema, na nyuki wetu wako ndani wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida, wanatoka na kuingia. Kwa uzuri hapa pia kuna mlango wao huko hapa, kama tunavyowaona nyuki wanatoka na kuingia, wanafanya kazi zao. Na ndani kama tunavyoona kuna hizi pallet wanaendelea kujenga masega yao kwa ajili ya kutengeneza asali yao. Je, nyuki, kwa nini tunafuga nyuki? Tunafuga nyuki ili tupate asali. Na tunapataje asali? Tunachukua mizinga yetu kama hii, tunaitengeneza hii tunaita mizinga ya kisasa. Tunaitengeneza, tukishaitengeneza tayari kama hivi ilivyo, tunaweka hizi pallet zetu, tunapaka kitu fulani kinaitwa nta. Tukishachukua ile nta, tukishapakaza tayari nta, tunafunga vizuri mfuniko wetu. Tukishafunika vizuri mfuniko wetu, kuna waya tunakuja tunazifunga humu ambazo zinaitwa binding wire. Tunachukua mti wetu, tunachukua mzinga wetu, tunakwenda kufunga kwenye eneo la msitu. Tunapofunga eneo la msitu, nyuki wanakuja wanaingia ndani. Wakishaingia ndani tayari wanajenga masega yao. Wakishajenga masega yao, wanaendelea kutengeneza asali yao. Je, kwa muda gani baada ya nyuki kuingia ndani tutakuwa tupo tayari kwa ajili ya kwenda kuvuna asali yetu? Tunavuna nyuki wetu, inategemea na mazingira jinsi yalivyo. Kama kuna miti mingi ambayo inatoa maua ya aina mbalimbali, pia maji yapo karibu, nafikiri kila baada kwa mwaka tunavuna mara tatu. Na unavuna kila baada ya miezi 3, una uwezo wa kuvuna asali. Je, mzinga huu una ujazo gani? Mzinga huu una ujazo wa kutoa lita 20 kwa kila pale unapovuna, kama watakuwa wamejenga asali yao vizuri au umetengeneza asali yao vizuri. Pia faida ya nyuki, wana faida nyingi sana. Wanapotengeneza asali yao, asali ina faida nyingi. Unaweza ukatumia tiba kwa ajili ya asali, kwa mfano kama vile una kifua ambao kile cha kubana kama wanaita kama limonia, unaweza ukatumia ukawa unalamba kila siku. Hii ni moja faida ya asali yetu. Pia asali hiyo sasa hivi madaktari wanafanyia operation kwenye magonjwa aina mbalimbali, huwa wanatumia na inaponyesha vile vile. Hii ni faida ya asali yetu. Pia asali ina faida nyingi zinginezo. Tukianza kuzichambua hapa, tunaweza tukatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kuzichambua faida za asali. Hivyo tunawakaribisha wananchi, tunawakaribisha ndugu zetu, tunawakaribisha wajasiriamali, tuje tuwekeze kwenye nyuki ili tuweze kupata faida, tuweze kupata kipato yaweze kutuendelesha katika maisha yetu au tuweze kuendesha katika maisha yetu katika zao hili la nyuki. Tunawakaribisha sana katika halmashauri ya Temeke, ndugu, jamaa, marafiki, wananchi, tuje kujifunza kwa ajili ya uzalishaji wa nyuki yani.